Ni usiku wa mwezi 9, ndugu mtazamaji, usiku wa mwezi 9 Dhulhijja. Dhulhijja mwezi 9 ni siku ya Arafa, lakini hapa kwa mahujaji siku ya Arafa ni siku ya kazi. Kama unavyoona hapa, huu ni usiku tena wa saa 5 za usiku. Mahujaji wanatoka katika maeneo ya Arafa kuelekea katika viwanja vya Muzdalifa. Ni msafara unaelekea katika viwanja vya Muzdalifa. Usishangae kuona mahoni na mataa usiku. Mambo ya jamu, mabasi yanaanza kusomba watu kuanzia saa 12 jioni, lakini kama unajua misafara na mahujaji ni wengi, hapa ndio inabidi watu wakae mpaka saa 5 za usiku hadi saa 6 kuweza kupata usafiri. Hebu tulia uweze kutazama kwa makini kabisa mahujaji wanavyoondoka katika maeneo haya ya Arafa. Kumbuka kwamba hapa pamoja na kwamba ni usiku wa saa 5 tunaondoka katika maeneo ya Arafa, bado hatujaswali magharibi wala insha. Hatukutakiwa kuswali katika maeneo haya, bali tukaswali katika viwanja vya Muzdalifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama unavyojionea ni usiku huu wa saa 5 saa 6 kasoro, tuko katika viwanja vya Muzdalifa. Kama wanavyoshuhudia mahujaji wanashuka katika basi kwa ajili ya kuja kupata hifadhi hapa usiku huu. Usiku huu wa saa 6 kasoro ndio tunaingia katika viwanja vya Muzdalifa. Hao unawaona ni mahujaji wa taasisi ya Jamarati. Taasisi ya Jamarati ndio wanashuka hapa. Hapa ni mwendo wa kulala chini. Hapa ni mwendo wa kulala chini kama unavyojionea watu hapa. Kama unavyowaona watu, ngoja nikuonyeshe kidogo upate kuwaona. Hawa watu tayari wameshapata malazi yao.
Bado tunaendelea na msafara wetu. Unachokiona hapo ni kwamba kiongozi wa msafara huu wa mahujaji wa Jamarati, mahujaji wa taasisi ya Jamarati wakiongozwa na Sheikh Amir Kundecha, anaongoza mahujaji wake kutafuta maeneo ya kuweza kupata mapumziko ama kulala, kwa sababu maeneo mengi tayari yameshawahiwa na wenzetu ambao wamefika mapema. Hapa tuko chini ya daraja, tunatafuta eneo zuri kwa ajili ya kuweza kupata malazi ya muda mchache kabla ya alfajiri kuondoka katika maeneo haya. Hao unaowaona ni mahujaji wa Jamarati. Bado tuko katika maeneo haya ya Muzdalifa, tunatafuta sehemu gani nzuri tutulie, tuswali swala magharibi na isha. Baada ya hapo tuweze kupumzika, alfajiri kazi ianze tena kuelekea viwanja vya Mina hadi katika kutupa mawe kule Jamarati. Hao unaowaona ni mahujaji tayari, wenzetu wamewahi nafasi na wameshalala tayari chini ya daraja hicho. Unapoona kivuli hicho ni chini ya daraja. Unawaona hao unaowaona ni mahujaji kutoka katika nchi mbalimbali duniani. Hakuna tajiri, hakuna maskini, wote wanapaswa kulala hapa Muzdalifa. Wote wamelala chini, ndio mwendo wa kulala chini, hakuna vinginevyo hapa. Unawaona hao mahujaji wa Jamarati bado wanatafuta maeneo mazuri ya kuweza kujibanza kwa usiku huu wa leo. Hao ni mahujaji wa Jamarati wanatafuta maeneo wakiongozwa na Amiri Musa Kundecha.
Sikazae huko, pangeni hapo. Mnaopangiwa mkiambiwa na huyo bingwa huyo mtaalamu.
Wa kawaida wanaomba Mwenyezi Mungu nipe kizazi, Mwenyezi Mungu niongezee watoto wangu, Mwenyezi Mungu niwekee sawa mume wangu, Mwenyezi Mungu niwekee sawa mke wangu. Anayefanya dhikri, Mwenyezi Mungu anampa majibu ya kila tatizo alilonalo.
Kwa hivyo tutumie fursa hii kufanya dhikri kubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwepo hapa mpaka tutakaposali sala ya alfajiri, kisha tutaondoka, tutakwenda Mina, tutakwenda kupunguza hii mizigo pale nyumbani kwetu Mina, kwenye hema letu. Baada ya hapo tutapata ratiba ya pamoja ya kwenda Jamarati. Kwa bila kuombeni, alhamdulillah, kama mnavyoona hapa ndivyo inavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu kuthibitisha udhalili wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa rais unatakiwa ulale hapa, ukiwa una fedha unatakiwa ulale hapa, ukiwa una fedha unatakiwa ulale hapa, una nyumba hapa Maka unatakiwa ulale hapa, huna nyumba hapa Maka unatakiwa ulale hapa, mwenyeji hapa Maka unatakiwa ulale hapa, mgeni hapa Maka unatakiwa ulale hapa, ili mradi sote tuthibitishe ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena kwa vazi linalofanana, kwa vazi linalofanana jeupe. Pimeni ikiwa hii ndio siku watu wanaofufuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu pimeni hali, mfano wake ndio kama huu, siku watakaofufuliwa watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakusanywa katika uwanja mmoja kama huu. Wajibu huu unamhusu kila aliyekuja hija, lazima aje hapa, alale hapa. Kama mnavyoona wako wanauliza, hivi patalalika kweli? Hapa pana usingizi mtamu kweli, hapa pana usingizi mtamu kweli hapa, alhamdulillah, patalalika. Lakini kisa na hasa tukio sio kulala, ni kuwepo hapa Muzdalifa. Fanya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikikushinda usingizi ukakupitia, wala usiwe na wasiwasi, utaandikiwa mazuri mengi kwa huko kulala kwako. Alimradi kila mmoja wetu kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, tufanye jambo lolote tunalofanya hapa kwa nia iliyokuwa njema. Hata lile la kuchoka nalo ukilifanya kwa nia njema, nalo litakuwa ni sehemu ya malipo makubwa utakayopata hapa. Hilo jambo moja tumekumbushana. Lakini pia hapa ndipo tulipoambiwa tutaokota mawe ya kutupa jamarati. Alhamdulillah, kila ukiangalia angalia pembeni utamuona watu wamekuwa kama njiwa, kila mtu anapekua chini, wamekuwa kama kuku, wanatafuta mawe hao. Wewe pia ukiyataka mawe hapo utayapata. Kesho tunatakiwa kupiga nguzo hii moja, Jamaratul Aqaba. Nguzo hiyo mawe mangapi? Mawe saba, mawe saba tu. Kwa hivyo unaweza kuchukua mawe saba, unaweza kuchukua mawe zaidi ya saba, kwa sababu siku inayofuata tutapiga nguzo ngapi? Tatu. Kila nguzo mawe mangapi? Saba. Alhamdulillah. Kwa hivyo kwa muda wako, wala usimwombe amiri anipelekeni kwenye mawe. Kwenye mawe ni hapa hapa. Zunguka mwenyewe kwa raha zako tena. Choo kile pale, alhamdulillah, tunaweza kupata fursa ya kupata huduma hiyo. Choo kingine kile pale tunaweza kupata huduma hiyo. Choo kingine kile pale tunaweza kupata huduma hiyo. Choo kingine kile pale tunapata huduma hiyo. Alimradi kila mtu kwa raha zake. Kila ukiona wanaume upande huo, upande wa nyuma wanakuwa wapo wanawake. Hapo unaona wanaume upande wa nyuma choo hiki wapo wanawake. Kadhalika upande huu ukiona wanaume upande wa nyuma wa choo kunakuwa upande wa wanawake. Anayepata haja azingatie kwenda pale. Na la muhimu kama tunavyoona tulivyosema, mlio na alama peke yenu nyie kina mama, kina baba, kama unavyotuona tunafanana watu wote wa Mulani. Ukipotea hapa inakuwa ngumu kutafuta. Hapa hakuna maduka ya kwenda kununua vitu, wala hakuna kwenda kuangalia vitu mahali. Hatutegemei kumwona mtu hayupo hapa ambaye katoka, maana yake kwenda kujisaidia, amerudi. Kwa hivyo tuzingatie eneo letu, tuwe na utulivu ili tuweze kuondoka kwa pamoja bila ya tatizo la namna yoyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni asubuhi hii msafara umeanza, msafara umeanza, watu sasa wanaelekea Mina ama wanaweza kusema wanakwenda Jamarati. Lakini hii ni asubuhi ya siku ya Idi, lakini kwa mahujaji kwao sio sikukuu, bali ni kazi kazi tu.
Kama nilivyowajulisha mapema, huo ni msafara wa mahujaji wa Jamarati. Sasa umeanza kuelekea au kuondoka katika viwanja vya Muzdalifa kuelekea katika maeneo ya Mina kabla ya kuweka kituo kifupi cha mapumziko kuanza tena safari ya kuelekea Jamarati kwa ajili ya kutupa mawe 7 katika ile nguzo kubwa ya Jamara Aqaba. Sasa hapa tuko njiani, lakini msafara ni mzito kwa sababu ya msongamano wa watu wengi wa kutoka kila aina ya nchi ama kona zote za dunia. Barabara zimekuwa ni finyu, askari wanaongoza msafara huu kwa kupitisha watu kwa zamu. Barabara ya upande wa kushoto inaleta na barabara ya upande wa kulia inaleta. Sasa hapa inabidi kusubiriana, askari wanazuia upande mmoja na kuruhusu upande mwingine, lakini ni mwendo wa taratibu sana. Hebu tulia uendelee kuona msafara huu vipi unavyoelekea katika maeneo ya Mina. Naam, kama nilivyokujulisha mapema kabisa kwamba msongamano ni mkubwa sana. Hebu shuhudia pale, unaona kibanda kiko juu kabisa, kuna askari wa doria. Wale askari wa doria ni kwa ajili ya kulinda usalama ama kucheki mazingira yanaendaje. Kwa kuwa wao wako juu, wanaangalia na kuona kwa mbali lolote linalotokea mbele yao, hivyo kutoa taarifa mapema endapo kutatokea lolote lile kwa wenzao ambao wako maeneo ya chini, wanaweza kuwahi matukio yote ama kuwahi kulinda usalama ili mahujaji waweze kupita kwa amani na kufika kule wanakokusudia. Huo umma unaouona hapo ni umma wa mahujaji wageni wa Mwenyezi Mungu, wanatoka katika maeneo ya Muzdalifa, wanatoka Muzdalifa. Sasa ni asubuhi hiyo ya saa 12 wanaelekea katika maeneo ya viwanja vya Mina, ama wengine wananyoosha moja kwa moja kuelekea katika lile jengo la Jamarati. Vile vibao ambavyo umeviona awali pale mbele ndio vibao vinaelekeza njia. Ukinyoosha moja kwa moja unaelekea Jamarati, katika nguzo za Jamarati. Ukikunja kulia unaingia katika mahema au maeneo ya Mina ambako wanapumzikia mahujaji. Huo ndio umma au mahujaji wa kutoka maeneo mbalimbali duniani ambao wameitikia ule wito wa Allah kukusanyika hapa kwa ajili ya ibada yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa msafara umefika katika maeneo ya Mina. Hawa unaowaona ni mahujaji wa Jamarati. Tayari watarudi katika mahema yao kwa ajili ya mapumziko kabla ya kujipanga katika ratiba ya kwenda kutupa mawe. Haijajulikana tutakwenda saa ngapi kutokana na viongozi watakavyotupangia. Lakini hawa ni mahujaji wa Jamarati tayari wameshawasili katika maeneo ya Mina. Mina. Sasa kilichobaki hapa ni kuelekea katika mahema yao. Hatimaye Jamarati wamefika katika eneo lao la makazi hapa Mina, katika hema lao, lakini wengine ndio wanaondoka wanaelekea kwenye kutupa mawe. Rahmatullahi wabarakatuh. Muda mchache uliopita tumeanza msafara sasa kutoka katika eneo la mahema hapa Mina kuelekea katika viwanja vya Jamarati, katika majengo ya Jamarati kwa ajili ya kutupa mawe. Msafara huu unaoona ni wa taasisi ya Jamarati. Kwa hiyo tunaelekea katika viwanja vya jengo la Jamarati kwa ajili ya utupaji wa mawe kukamilisha au kutimiza nguzo ya kupiga shetani mawe.
Sasa ni saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi ule msafara wa mahujaji wa Jamarati unaanza kuondoka mdogo mdogo kutoka katika maeneo haya ya Mina kuelekea katika Jamarati au katika nguzo ile ya Jamara kutupa mawe saba. Huo ni msafara umeanza taratibu mdogo mdogo, ingawa ni saa 2 asubuhi, lakini jua ni kali sana.
Ndugu mtazamaji, hao ni mahujaji wa Jamarati bado wako njiani kuelekea katika maeneo yanayoitwa rasmi sasa Jamarati. Jamarati ni kwa ajili ya kutupa mawe, wanaelekea katika majengo ya Jamarati kwa ajili ya kumpiga mawe shetani. Leo ni siku ya Idi. Siku ya leo ni kupiga mawe saba tu katika nguzo kubwa ambayo inaitwa Jamara Akaba. Jamara Akaba ni nguzo moja kubwa inatupiwa mawe saba tu, ila kesho ni nguzo tatu, mawe saba saba mara tatu ni mawe 21. Leo ni siku ya nguzo moja tu. Msafara bado unaendelea, msafara bado unaendelea. Mahujaji wa Jamarati, mahujaji wa Jamarati wanaelekea katika kutupa mawe katika ile nguzo kubwa ya Jamara Akaba. Jamara Akaba ndio nguzo inayotupiwa mawe leo. Nguzo hiyo inatupiwa mawe saba tu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tumekaribia katika jengo la Jamara. Jamara ndio hapo mbele unavyoona vibao vinaonyesha, na jengo lenyewe linaloonekana ndio hilo. Kwa hiyo tunakaribia, tunaingia ndani hapo. Baada ya kuingia tunapiga nguzo moja kubwa Jamara la Akaba, kisha hapo tunarudi katika mahema yetu. Sasa tumeingia kwenye jengo lenyewe haswa la Jamara la Akaba. Hao unaowaona ni mahujaji wa taasisi ya Jamarati wanaelekea katika kutupa mawe. Mbele ni umma wa watu ambao wote lengo lao ni moja, kuja katika eneo hili kwa ajili ya kumpiga mawe shetani kama ilivyokuwa katika nguzo ya Hija.
Sasa hivi kama unavyojionea tuko ndani ya jengo lenyewe kabisa. Au unaowaona ni mahujaji wa Jamarati wameshika alama yao ya kanga ili kutokupoteana, lakini umma unaouona na eneo unaloliona hapo ndani ni eneo kubwa sana, lakini na watu ni wengi. Wote wanaelekea katika eneo la nguzo moja tu. Kwa leo ni nguzo moja tu. Leo mwezi 10 Dhulhijja ndio inatupa nguzo hiyo. Hao unaoona mbele yako sasa watu wameanza kumkopoa shetani. Hapo anapigwa shetani kwa mawe saba. Kila aina ya hujaji ambaye amefika hapa. Watu wa Jamarati nao hawako mbali kama unavyowaona, ingawa wamejichanganya na watu kutoka mataifa mbalimbali. Wengine wanatumia nguvu kubwa, ingawa haitakiwi kuwa hivyo. Inatakiwa ufike kwa utaratibu sana. Mahujaji wanapiga mawe, baada ya hapo wanaondoka katika eneo hilo. Hebu jionee mwenyewe. Baada ya kutupa mawe pale, sasa msafara umegeuzwa unarudi. Kumbuka njia walioingilia sio njia wanayotokea. Sasa hivi njia wanayotokea ni nyingine kabisa, makundi kwa makundi sasa yanaondoka katika eneo hili. Nadhani unajionea majengo ya hiyo eneo linaloitwa Jamarati limejengwa kwa ubora kabisa na kwa kisasa ili kuepuka msongamano. Kuna wengine wanapita kwa chini, kuna wengine wanapita kwa juu. Au unaona hapo wapo kwa chini, lakini wapo wengine ambao wanapitia njia ya juu kabisa kwa ajili ya kutupa mawe kama inavyoelezwa kwamba kumpiga shetani.
Jina naitwa Suleiman Abdunuru Juma, ni hujaji kutoka Dar es Salaam, sehemu inaitwa Goba. Hivi sasa ndio tumemaliza hija baada ya kutoka Jamarati, lakini tulianza safari yetu kama tunavyofahamu, kuanzia Kaaba, tawafu na kuendelea mpaka tukaenda Arafa jana, Muzdalifa tumefika usiku pale. Sasa hivi tunatoka Jamarati. Kwa mujibu wa utaratibu wa hija, hivi leo tumemaliza hija.
Tunakuwa raia wa kawaida sasa hivi, tunanyoa, tunaoga, tunarudi uraiani. Ninashukuru shirika letu la Jamarat ambayo limesafirisha na kutuenzi katika safari yetu tuliyokuwa nayo. Kwa kweli wako vizuri. Hata kama nitaweza kupata pesa nyingine siku nyingine, yawezekana kabisa nikajiunga nao kipindi kingine tena. Kwa hayo machache, alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kumaliza safari yangu hii bila afya mgogoro, niko vizuri kabisa wa afya. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa ndugu Rashid Suleiman Kapwani, niko hija sasa hivi, tuko kituo cha Mina. Tulikuja hapa juzi kabla ya swala ya dhuhuri, tukapunguza swala ya dhuhuri, la asiri na isha. Baada ya hapo, kesho yake tukaenda katika kisimamo cha Arafa. Hapo tulishinda pale mpaka jioni, tukaenda kulala Muzdalifa. Baada ya kuswali swala la alfajiri ndo tumerudi tena Mina, tukarudisha mizigo yetu, na hivi ninavyozungumza sasa hivi tunatoka Jamarati ambapo tulikwenda kumalizia kwa kutupa vijiwe 7, na sasa hivi ndo najiandaa kwenda kunyoanyoa ili na mimi nirudi katika mavazi yangu, nitoe sasa mavazi ya ihramu. Kwa kweli joto ni kali sana, joto ni kali sana. Tumetoka kule saa 3 asubuhi, lakini huwezi kuamini hali ya joto ni kali sana sana njiani. Watu wanatumia miavuli muda mwingi, na kuna sprinklers zinamwaga maji kwa kupunguza joto kwa wananchi. Kwa hiyo nimefurahia sana. Kwa kifupi nimefurahia sana kuja na taasisi ya Jamarat. Wameonyesha ushirikiano mzuri sana tangu tukiwa Dar es Salaam. Kwanza walikuja Arusha, tukafanya nao seminar, wakafanya seminar pale, tukaja Dar es Salaam, wametuonyesha ushirikiano mzuri sana mpaka tumefika huku. Kwa kweli tumepata faraja kubwa sana. Katika wenzangu wote hakuna mtu ambaye amelalamika, lakini kwa kifupi ningeshauri tu wananchi kama wanaweza kuwatumia Jamarat, kwa sababu huduma zao nimezifurahia kwa kweli. Hata hoteli tuliofikia mjini ni haiko mbali na haram, kwa hivyo nimeenjoy sana kwa kweli kuja na taasisi hii.
Wewe unajua unkupe unyoe. Usichukue dakika nyingi kwa sababu tunatenga muda, jua lishatupata.
Shekhe, acha matata nani bwana wewe.
Si achi matata. Bismillahirrahmanirrahim.
Yule mzee yuko wapi? Tayari? Aje maji basi.